Ehe, nanga. Afadhali nimekuona. Nakwambia juzi nasikia Jay kalewa mpaka
We koma. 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 Dada koma. Sawa eh? Wewe usiniite mimi tafutia shoga yako, usiniite mimi kama mgudugu wako, unaanza kunipa habari za kishenzi shenzi tu hapa. Hivyo una nilopokea hapa kabisa unaita ehe nanga, haya watu wakisikia labda mimi nadaiwa. Ulivyoniita kipashkuna hivyo kwa sauti kubwa mimi nadaiwa.
ai, si nilikuwa nataka
Yaani kwa nini umeniita kwa msauti wote huo? Kwa nini uniite kwa msauti wote huo mimi nadaiwa? Haya, habari za Jay zinanihusu nini? Habari za Jay zinanihusu nini? Kila mtu ana maisha yake, kila mtu na maisha yake. Acheni kufuatilia vitu vya watu. Ukiniona na mambo yangu, niacheni na mambo yangu. Aya, je, kafanyaje? Je, kafanyaje?
hata hujanisikiza nataka kukwambia nini, umenishtua kama hivyo nitakuwa na nguvu tena ya kukuhadisia.
Haya kafanyaje? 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 Wewe umekalia umbea huko, uwe na nguvu ya kuhadisia nguvu gani unaitaka wewe kama sio umbea? Mwanamke wa watu umekaa bado ufuatilie ndoa yako, unafuatilia vitu vya wengine visivyokuhusu. Mjalana wewe. Yaani mtu akikuangalia hivi kama mtu wa maana, maneno yote yanatokea mdomoni.
Sasa maneno yote yanatokea wapi yani?
Wewe unafikiri mimi naongelea wapi?
Kama wewe hutaki ungesema tu hutaki ungeenda.
Wewe unafikiri mimi naongelea maneno yote naongelea mdomoni. Wewe unafikiri mimi naongelea wapi? Naongelea wapi? Wewe unavyoniangalia mimi naweza kuongelea wapi kama sio mdomoni? Mdada ufanani, mzandiki mkubwa kabisa, we mwenda wazimu. Alafu watu wangejua kama wewe ni kizabizabi na mfitini wewe. Watu wangejua kama wewe mfitini, na wewe nikikuangalia wewe unaweza ukawa mwanga wewe. Wewe unaweza ukawa mwanga wewe, nakwambia wewe. Yaani kwa nini mtu kutwa kucha unaanza kufuatilia vitu vya watu? Mdada usiyekaa kwako katulia, mdada usiyefanya mambo yako yakatulia.
Kwani kama wewe hutaki kusikiza si ungenyamaza tu ukaenda?
Nisikilize nini kama sio mbea?
Maneno yote yanatokea nini bwana?
Nisisikilize nini? Sitaki stori za watu.
Basi sawa.
Mwaka umebadilika na maisha yanatakiwa yabadilike, bado miezi miwili.
Kama hutaki basi ndio, kama hutaki si basi.
Mshenzi wewe. We vipi bwana wewe?
Sasa maneno yote yanatokea wapi?
Gube gube loshindikanika kwa mtume sijui nini na nini, mpuuzi nini wewe? Unashindwa kufanya vitu vya maana, unakaa kabisa eti oh, J kafanya anakutaka. Je, anakutaka?
Ungenisikiliza.
Haya, nakusikiliza, nakupa nafasi. Haya, nakupa nafasi.
Ushane maneno yote yale ulionitolea bado naendelea kukuhadisia, nitakuwa michizi kweli.
Niambie, nakupa nafasi. Basi, nakupa nafasi.
Naenda bwana, kama hujataka kunisikiliza umenitolea maneno kama hayo niendelee kukuhadisia tena.
Basi, hiyo nini, yani mimi ujue mimi kuna muda nakuwa kama nina stress. Nilikotoka huko nimevuruga, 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 nimevuruga.
Hujataka kuyasikiliza, ungetaka kuyasikiliza ungesikiza toka mwanzo.
Madeni zama zama madeni, madeni.
Hutaki kusikiliza basi nenda, ushanichamba, ushanisema nenda.
Basi ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Sina hata cha kuongea na wewe. Cha kuongea na wewe sina, sina udugu na wewe. Wewe nenda.
Wewe usilinge kisa mtu wenyewe ulikuwa unataka utuombea hapa, ukiniangalia mimi unaona mimi mbea mbea mwenzio hapa. Mshenzi hapa yenyewe nilikuwa nataka nikusikilize vizuri nikamwambie.
Kwa hiyo ulitaka unisikilize ili kumwambie yameshaisha.
Na nilikuwa nataka nikamwambie kweli.
Nenda.
Mdada gani usijiheshimu bwana, mtu akikuangalia kama mtu wa maana kumbe mshenzi tu wewe. Mtu akikaa huko anaweza akasema kabisa ule dada mstaarabu, huna ustaarabu wowote, mchafu wa mwisho kabisa.
Kwa sababu tu nitaka kukuambia umbea.
Kumbe unataka kuongea kitu cha maana. Wewe hujawahi,
Kwa hiyo wewe ulivyotaka kuyasikiliza tena kwa mara ya pili.
yaani wewe
Ulivyotaka kuyasikiliza tena kwa mara ya pili.
nipate uthibitisho kamili na ningekurekodi.
Alafu uachi basi.
Ndio ningekurekodi. Wewe ndio unatakiwa uache lemba kabiti shomvi.
Mimi siachi, nishazoea.
Na basi sasa kama umezoea ndio kuna siku atakuletea Kigoma hapa wenda wazimu wenzio. Utasutwa hapa na Kigoma, na kama hujaachika labda sio sisi. Mshenzi wewe.
Majaliwa ya kuachika na miaka 10 ningeachika toka hapa.
Yone. Toka hapo si bado hujaambiwa tu sasa hapa hili gari ulilivamia hili. Hili gari inaitwa Abipiwi. Mimi sibipiwi kabisa. Nitamwambia huyo mwendawazimu mwenzio yote unayofanya. Na kwanza namwambia unamchiti na bodaboda.
Wapi? Umeotea.
Namwambia unamchiti na bodaboda.
Tafuta nyingine babu wewe.
Nani babu? Nani babu? Nani babu? Nani babu? Mimi unaniita babu? Mimi unaniita babu?
Wewe umeniona na bodaboda?
Ah, mimi unaniita babu? Ah, mimi ndo umeniita babu.
Ngoja kwanza. Labda nikuulize. Wewe umeniona na bodaboda?
Mimi ndo umeniita babu.
Wewe umeniona?
Mimi ndo umeniita babu. Mimi ndo umeniita babu.
Umeniona na bodaboda?
Mimi unaniita babu?
Umeniona na huyo bodaboda?
Wewe ndo umeniita mimi babu.
Labda mimi nikuulize, wewe umeniona na bodaboda? Kumbe maneno yanachoma eh?
Aha.
Maneno yote ulikuwa unanitukana nimekaa kimya, sio kama alikuwa yananiumi, yananiuma sana.
Aha. Okay, okay, okay.
Nimekunyamazia kimya.
Okay.
Wewe babu limekuuma.
Kwa mi babu, mi babu. Mi babu.
Mimi sina akili, mimi mshenzi. Mbona sijakasirika?
Kwa mi babu.
Kwa unavotoa ya kwako unafikiria na wenzako watakupa hivyo hivyo. Kwa hiyo vumilia, jikaze,
Ah, mimi babu.
kanywe glasi kwa heri.
Mimi mlevi. Mimi mlevi.
Kama limekuuma nenda kanywe maji, sukumia lipite.
Ah, sawa.
Sawa, haina shida. Nyinyi si mnajikuta matajiri? Nyinyi si mnajikuta mnajiweza? Sasa hayo maisha yenu ya kuwaonyesha watu mnajifanya mna maisha mazuri, hapo ndo unaenda kulipa faini polisi.
Kanywe glasi bana wewe.
Unaenda kulipa faini polisi, umenifanyia shambulio la aibu.
Mimi naenda nikamchukua na mwenzangu.
Wewe hapo. Kwanza umeniita babu, pili umeniambia nikachukue glasi. Ukisema glasi inamaanisha kitoti cha kupima.
Dhambi vibaya eh?
Na kufunga.
Wewe unaambia mimi mshenzi?
Na kufunga.
Unaambia mimi mshenzi?
Mshenzi sio tusi. Mshenzi ni mwanamke asiyejiheshimu.
Ah.
Hiyo kwenye kamusi.
Unamwambiaje mtu jiheshimu? Wewe unajua ndani yangu mimi mpaka unaniambia sijiheshimu.
Ujiheshimu, ungekuwa unajiheshimu ungekaa asubuhi asubuhi wazi namna hiyo unawatamanisha watoto wa watu.
Unajua ndani yangu mimi?
Mwenda azimu wewe.
Ndio nakwambia utakapoenda kusema ujue na yako uliyoyasema ili tutaenda sawa tu.
Nasema hivi, utake twende sawa, ehe, sawa, haina shida.
Wewe nikikulipa na utanilipa. Mimi siogopi chochote. Wewe shida yako kulipwa.
Na ndio umesema uiogopi serikali ya Mama Samia, hilo nalo nasema.
Umesema wewe sasa.
Hilo nalo nasema, hilo nalo nasema.
Umesema wewe. Kama umerekodi utajifunga mwenyewe babu wewe.
Na unarudia tena mimi babu. Umeniita tena mara pili mimi babu.
Kwa nini wewe unisingizie?
We kazi unayo. We na hii inaenda cha ng'ombe.
Kwa nini unisingizie? Mimi mambo ya serikali imefika.
Hii inaenda cha ng'ombe, hii inaenda cha ng'ombe.
Mambo ya serikali imefikaje? Mambo ya serikali imefikaje?
Hii inaenda cha ng'ombe, hii inaenda cha ng'ombe. Yaani hii cha ng'ombe mguu mosi mguu pili.
Wewe nenda kasema kama umerekodi ndio itakaa vizuri kwa sababu ndio ushahidi tosha. Ukaseme uongo mimi mwenyewe sipo. Kuna mtu atakubali maneno ya uongo?
We kumbe unaongeaga eh?
Utajijua mwenyewe.
Mimi unajua ngo nakutesti. Kumbe unaongeaga namna hiyo ukivurugwa.
Bana wewe.
Mimi ngoja zama, nilikuwa nakwambiaje? Hapa unajua ngo nakupima.
Kuhusu nini?
Nilikuwa nakupima.
Unampima nani bwana wewe?
Serious, serious.
Nenda. Ushanitolea maneno machafu. Sitaki.
Usipaniki serious sasa mimi nilikuwa nakupima mwenzio.
Umpime nani bwana?
Ngoja.
Kipima joto kipo wapi?
Ngoja nisikilize, kuna mtu amesema hivi anatamani kuanzisha varangati na wewe.
Nini?
Mimi nikasemaje? Yule kama watu mpole, hawezi kuongea.
Kwa ndo ulikuwa unanipima.
Sasa kumbe bondia ni naye na ninatamba naye.
Tajijua.
Sasa usinianzishie mimi varangati na wewe.
Ah, ushaniuzi. Alafu ndo kuniletea mimi.
Wewe mimi mahasira yangu natakiwa uyaweke kama akiba, akija akilianzisha unamaliza.
Muda huo sina.
Sasa wewe hapo ndo unakobugi, wewe unakobugi.
Bondia wa kulipwa aka itakuwa wa kulipwa huyo. Nijue posho yangu shingapi ndo niingie ulingoni.
Au ugomvi sio wangu, ugomvi wako. Yaani yeye tu anakutafutia sababu, anakuambia unajisikia
Anataka siwezi kujichosha bana wewe. Ingekuwa ya hela, Siwezi kujichosha kupiga na bure.
au jichoshi.
Hiyo sana sana kupambana tu bure. Mapambano siku hizi yanalipwa eh. Watu wanakuwa matajiri, wanajenga majumba, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Kumbe una tamaa.
Sio tamaa. Saa hizi kuna maisha gani ya kugombana na watu? Mtu kanisema atajijua mwenyewe.
Basi wewe muoga.
Maisha haya yako hivyo.
Wewe muoga. Na basi watu kama nyinyi mnakuaga wachawi.
Mimi unipa prishi ndugu yangu.
Basi nyinyi mnakuaga wachawi.
Oh.
Hivyo mnakuaga wachawi.
Mimi unitii wazimu huo nakwambia. Wewe mwenyewe tu hapa.
Unajifanya hutaki kugombana, kumbe unaenda unamloga mtu aka, mtu huyo anaparalyze, mtu anakufa.
Sijamuona wakati anaambia hayo maneno wala kuniambia mwenyewe.
Mimi nilikuwepo.
Uhakika sina.
Sasa uhakika si ndio mimi?
Hapa yenyewe mwenyewe tu umebadilika. Nitakuamini.
Mimi hapa, mimi si kocha. Kocha atakiwa awe na technique. Kwa mimi hapa nilizokuwa nazifanya zile zinaitwa process technical.
Nitaamini vipi kama umetunga hapa hapa?
Fine.
Mpambano hapa hapa umekushindwa. Unataka kumuingiza mtu mwingine.
Gani unaelekezeka ule?
Mimi si mmeo, alafu nakuja unaleta vitu vya ajabu rafiki yangu. Mtu yoyote anayekuja lazima ajue mimi ndo mwenye nyumba. Wewe sio kuniwekea mimi mikate miwili bana. Sio unaniwekea mimi mikate miwili. Sasa unaniwekea mimi mikate miwili, mimi si nimenunua stress nzima, wewe unashindwa kuniwekea mimi tano. Alafu wageni wale unakaa tu unawekea mikate saba sijui mingapi rafiki yangu. Maana yake nini bwana?
Wangu si ni bajeti ndio ulioweka wewe.
Hakuna cha budget bwana.
Kwa bajeti umeacha ndogo.
Nisikilize, alafu usipende kubishana na mimi. Usipende kabisa kubishana na mimi. Mimi sipendi mambo hayo. Sipendi kabisa mambo hayo. Mimi sijashiba. Nakwambia kabisa mimi sijashiba. Wewe kama ulikuwa kitengo pale lazima ulibidi uniangalie mimi. Mimi ndo mmeo. Wewe upo kitengo afu umeniletea mimi mikate miwili. Umeweka sijui na kile kinini. Kumbe kulikuwa na mayai. Mayai yenyewe hujaweka rafiki yangu. Maana yake nini? Wewe unakuwepo kwenye kamati, kwa nini unifikirii mimi? Kwa nini unifikirii mimi? Alafu unaniambia eti ndio budget iliyowekwa. Budget iliyowekwa vipi? Lazima uangalie mme wangu yule pale. Mme wangu lazima nimpendelee. Wewe unashindwa kubanda pale. Hata kama ilikuwa natoka mikate miwili miwili, wewe unashindwa kubanda kweli kuniwekea mimi mikate hata minne.
Mume wangu unabwata sana, basi punguza sauti.
Mimi umenikera bwana, mimi umenikera tu. Nafika sehemu inabidi mimi nishibe. Mimi nishibe, mimi mmeo. Wewe unakaa unaangalia watu wengine, unaangalia watu wengine kwa ajili gani bwana?
Lakini ndo bajeti iliyokuwa imewekwa ile.
Hakuna cha budget.
Mayai yalikuwa kwa ajili ya watu wa VIP. Mimi ningefanya nini sasa?
Kwa mimi sio VIP. Kwa mimi sio mmeo. Basi wewe fanya mambo yako basi. Fanya mambo yako.
We vipi bwana? Lazima uangalie huu ni nani, huu mimi ni mme wangu. Kwani wewe unataka kusema pale nani asiyejua kama mimi mmeo? Nani asiyejua? Au mimi hujanitambulisha kama mimi mmeo? Acha mambo ya ajabu bwana, wewe nitambulishe.
Sasa unaenda wapi mume wangu? Tulikuwa tunaenda huku.
Turudi ndio. Wewe umewekwa kwenye nini? Mwanakamati. Unapokuwa mwanakamati, sahani zinapokuja mimi unanibandia. Sasa wewe kunibandia mimi unakaa titi, mimi naona aibu, unaona aibu, unaona aibu ya nini wakati wewe mwanakamati? Banda, banda, mimi mmeo, niwekee vitu vingi. Wewe umeniwekea stress mbili. Haya, wewe wakuniwekea mimi nyama moja. Wewe unaniwekea mimi nyama moja.
Sasa wengine wangekosa mume wangu, wengine wangekosa.
Acha mambo ya kishenzi.
Mimi nakubalia wewe vipi?
Wakina na
Sasa basi twende
wakose wakina nani? Mi nani? Mi nani? Mi nani?
mume wangu.
Sasa je, hao wengine wakose wanakuhusu nini? Mi sipendi bwana mambo kama hayo, sipendi kabisa ninavyokuambia. Unapokuwa kwenye kamati, sherehe yoyote unahakikisha mmeo kama mimi nipo lazima mimi unipendelee. Unaleta sahani mbili unabanda hivi unasema mme wangu chukua hii, na nyingine unaipiga chini ya meza au unapiga chini ya kiti au unaletea mimi slice mbili. Kweli unaletea mimi slice mbili?
Basi nimekuelewa mume wangu.
Usirudie.
Haitajirudia tena.
Una uhakika?
Ndio.
Nimekusamehe.
Nakupenda.
Vipi?
Vipi?
Mambo. Na siku nyingi.
Safi.
Muda mrefu sijakuona toka shuleni.
Mimi nipo, niambie.
Safi.
Mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu. Sasa hivi unaishi wapi lakini?
Hapo tu mbele hapo.
Kumbe ni mitaa hii. Basi mimi mwenyewe siko mbali, siko mbali sana.
Wewe unaishi wapi?
Ni kwa mbele ya hapa. Baada ya mtaa huu unaofuatia.
Eti. Sema umebadilika?
Hata wewe pia. Maana muda mrefu, muda mrefu sana.
Uko baba sasa hivi.
Nikasema yani moyo wangu umefurahi kweli kukuona.
Eti.
Ya, moyo wangu umefurahi kukuona maanake ni muda mrefu, siku nyingi kweli. Unajua nikikaa nikikumbuka vitu fulani vya darasani. Awe acha.
Kweli. Umebadilika sema.
Hata wewe pia.
Mpaka muundo wa nywele naona sasa hivi umebadilika.
Mna kawaida.
Eti.
Lakini hujaacha kuvaa mawani yako.
Nitaachaje na ndo macho yangu? Sasa sisi tulikuwa tunaenda huko hivi. Tunaenda kumuona mgonjwa mara moja.
Mgonjwa. Okay. Basi sawa, mimi nadhani tutaonana tena.
Tutawasiliana. Mimi simu yangu imeharibika, nilikupa hata namba.
Oh. Lakini sio mbaya, kwa kuwa siuishi mbali, tutakutana tu mitaa hii.
Haina shida.
Basi hamna tabu.
Basi poa.
Poa, tutawasiliana.
Haya poa.
Niache. Niache. Nimekuambia niache. Wewe nitakupiga kichwa kama kondoo, niache.
Mume wangu.
Niache. Nitakupiga kichwa na hiyo miwani yako.
Kwani nini tena kimetokea? Kimetokea nini tena mbebi?
Nakwambia kabisa. Nitakuwasha mbao hiyo miwani yako, glasi zote zidumbukie kwenye macho, nakwambia kabisa. Nakwambia kabisa.
Sweet. Leo unaongea? Kwani hapa mimi nimekosea nini mpaka unasema utanipiga bichwa?
Aya, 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 aya. Wewe umekutana na mtu hapa, mmesalimiana, mtoto wa kiume, ulishindwa kunitambulisha mimi?
Classmate yule.
Huyo classmate, sijui classmate ulishindwa kunitambulisha mimi. Kwa hiyo kumbe mimi navotembea na wewe naonekana kama gogo, au navotembea na wewe nakuwa kama kidumu tu, nakuwa kama jiwe.
Hamna. Hamna mpenzi.
Yaani navotembea na wewe nakuwa kama upepo, navotembea na wewe nakuwa kama giza. Yaani mimi nipo njiani hapa, mtu yoyote mimi anioni kwamba yule kaja, sawa, mnajuana, mmesalimiana, basi sawa, useme hata kabisa tumetoka kwenye shughuli, tulivyotoka kwenye shughuli, kule kwenye shughuli mme wangu mimi nilimwekea mikate hiyo miwili, na kule kulikuwa na stress nyingi, nikatoka hapo nikamwekea yai hili moja, tumetoka.
Jamani basi yaishe. Basi ngoja nitangazie dunia. Jamani! Jeni mume wangu nampenda jamani, nampenda. Umeridhika?
Haitoshi.
Nampenda. Bado. Bado tu hujaridhika? Hujaridhika, unataka nifanye nini? Niambie unataka nifanyeje ili ujue nakupenda mpaka ndani ya uvungu wa mtima wangu.
Unanilainisha. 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 Hem, niache, niache, niache. Niache niwe free end. Kwa nini huyu jamaa kaja hapa, mmeongea na hujanitambulisha mimi? Ulikuwa una maana gani ya mtu anakuja hapa unaongea naye hujasema hata huyu aliyekuwepo hapa pembeni ni mme wangu, huyu aliyekuwepo hapa pembeni ni Laazizi barafu wa moyo wangu? Kwa nini hujafanya kitu kama hiki?
Nimejisahau mume wangu, nimejisahau yaishe.
Kwa hiyo kumbe
Nimejisahau yaishe, nakupenda jamani, kipenzi.
wewe unakaa hapa afu unasahau kama upo na mimi. Sawa.
Kukutambulisha, sio kwamba nimejisahau kuwa na.
Shoga. Mambo.
Poa vipi?
Safi za siku.
Safi, niambie.
Ah, nimefurahi kukuona tena.
Kabla hata sijasahau tena. Huyu ni shemeji yako, anaitwa Jay.
Oh my God. Vipi lakini mbona upo hivyo? Mbona siku hizi unazidi kupungua?
Majukumu tu hapa na pale.
Ah, bana mimi napandisha zangu pale juu ila umeng'aa.
Asante, nimekuzidi kwani?
Ndio umenizidi.
Hata sijakuzidi shoga yangu.
Basi sawa, acha mimi nifike, nitakucheki basi kwenye simu, si ndio?
Poa.
Ah, bye.
Bye.
Ah.
Kanenepa huyo siku hizi. Kanona mwenyewe, sio anakula nini. Babe. Shida nini? Unaondoka uniagi, unaondoka tu uniambii tuondoke, uniambii chochote.
Upo na mimi? Upo na mimi kweli?
Nipo na wewe jamani.
Niache, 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 niache.
Sasa nini?
Niache, niache.
Nini tena?
Wewe unashindwa kumwambia yule kabisa eti shoga yangu mimi nipo na mme wangu huyo hapa. Umekaa tu, umekaa tu. Azifu wewe upo mwenyewe hapa, si ndio? Kapita yule jamaa, hujamwambia chochote kama mimi nipo. Kapita shoga yako, hujamwambia chochote kama mimi nipo. Kwa hiyo mimi nani sasa? Mimi nani? Wewe unashindwa kunitambulisha hapo, kaambia kabisa mimi yule pale mme wangu, nipo naye hapa, nimesimama hapa, tunazuga zuga hapa, nilipotoka huko nimemnyima chakula.
Je, mume wangu, nimechoka.
Ubwabwa nimempa nyama moja.
Wewe unagubu sana, nimechoka. Hivyo kitu gani ambacho haulalamiki? Kwenye chakula unalalamika, kwenye maji bafuni unalalamika, nani kitandani unalalamika. Wapi ambapo mimi nitakuridhisha wewe? Wapi nitakuridhisha na kuuliza?
Kwenye ukweli mtu unasema.
Mimi nimechoka gubu lako. Nimechoka. Je, nimechoka.
Kwenye ukweli mtu unasema. Sasa we kwa nini mimi hapa usimwambie mtu kabisa mme wangu huyo hapa? Sasa mimi nisiseme sasa. Sasa mimi kwa mimi kumwambia mtu ukweli kwamba nimeonewa, basi sawa. Sawa, mimi namwachia Mungu, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Acha gubu Jay, tunaenda huko twende.
Tunaenda. Ila mimi nakwambia kabisa, mambo unaokuwa unanifanyia hivi, mimi nakuwa naonekana napita hapa na kuwa kama jiwe, mimi mwenyewe sifagilii wala nini.
Tuondoke.
Mtambulishe mtu, mwambie kabisa mme wangu ni.
Basi ameisha, acha gubu mme wangu, mpaka utakonda kwa ajili ya gubu.
Haya, ameisha. Ameisha. Alafu eti unatembea na mimi unanitembeza haraka haraka, ni yako nini? Mimi nijikwae sasa.
Sasa mimi nimekushika hivi mme wangu, bado nalalamika, una shida gani wewe? Aya, tunyate basi.
Alafu unanishika hivi, yani sio unanishika kiromantiki, wewe unanishika tu ili mradi kwamba yani wewe unanishika mimi kama kirafiki. Wewe ulishindwa kunikumbatia kama hivi, kwamba kila mtu ajue kabisa wewe mtu upo na mmeo.
Basi ameisha mme wangu.
Wewe vipi?